Hii ni Kongong,
Aha, unaitwa nani?
naitwa Brian.
Brian. Habari ya kila kitu shwari?
Kila kitu iko sawa, lakini Jalas, kuna msichana tulikuwa na yeye kwa miaka 3 hivi iliyopita.
Miaka mingapi?
Mitatu.
3 years.
Tulikuwa na yeye tuna date miaka 3.
Yaani mtoto anaanza form 1 mpaka form 3, nyinyi mna date tu. Okay. Sawa.
Sawa sawa sawa.
Ni picha ambayo nilikuwa tunataka kukupea kabla tujaenda mbali. Kabla niambie baba.
Sasa venye tulikuwa tuna date, okay, mimi ni daktari sasa hivi niko Njoro.
Uko Njoro?
Njoro nafanya kazi Njoro.
Unafanya kazi Njoro? Okay.
Lakini wakati nilikuwa Nairobi.
Okay.
Sasa huyu msichana nilikuwa na mshuku tabia yake iko inanifurahisha, lakini akapata mtoto na akainsist na ameishi kunipigia sasa mpaka wa leo mimi ndio nilimzuia, na ameishi kunipigia simu kunitext. Sasa ujue uko na damu yako mahali. Mimi nikiangalia hivi mtoto hafanani na mimi, na hata kama angekuwa anafanana na mimi kulingana na daktari, unajua kuna ile inaitwa identical chromosome. Hata unaweza kaa chromosome, unaweza kaa na mtu mfanane na yeye na
Inaitwa identical.
Identical chromosomes, hiyo naijua.
Unaweza kaa na mtu mfanane naye.
hata unaweza patana na mtoto ako na msichana ako na mimba, mkae na yeye na mimba si yako, na mtoto atazaliwa kama anakufanana.
Oh. Daktari, daktari.
Identical inaitwa
Daktari wa moyo wangu, nishike shike. Daktari, daktari, daktari.
identical chromosomes.
Chromosome. Unakaa na mtu yuko na mimba, mtoto anazaliwa anafanana na wewe. Na haukuhusika katika hino mimba kabisa.
Haukuhusika tu.
So tuseme hii mimba si yako kabisa?
Ni identical chromosome ilifanyika.
So kufanana na mtoto haimaanishi ni wako.
Ah. Daktari, hebu tuulizane maswala kiukweli, manake hii ni hali ilivyo na tupendi kudanganyana, eh? Katiba ulisoma? Katiba ulisoma?
Katiba nilisoma.
Na ulisoma na miwani?
Katiba nilisoma, lakini